Kwa jina naitwa Cosmas Kurwa Sombi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Lingato. Swala la zahanati eneo tunalo na michango ya wananchi washatoa kama tuna 700,000 michango ya wananchi. Pia mkuu wa wilaya ametuingizia milioni 2 kwa ajili ya kuchangia zahanati, eneo tunalo. Pia nalo naomba serikali itusaidie ili tuendeleze na ujenzi wa hiyo zahanati. Swala la maji, kusema kweli, kuna asilimia chache visima virefu ni vya watu binafsi na kisima kimoja cha serikali. Pia kama wananchi na serikali ya mtaa, kuna maji ya DAWASA jirani Kigogo ni karibu sana. Kuna wananchi kama wapatao 25 wameshaomba waingiziwe maji ya DAWASA, wameshaomba, wapo tayari. Na sisi tunahimiza serikali waendelee na mpango huo ili watu wapate maji salama. Hususani masuala ya barabara, kiasi fulani nimejitahidi, barabara kwa saizi zinapitika, zilikuwa hazipitiki. Tuliletewa greda la manispaa, tukachonga sehemu korofi, wastani zinapitika, ila sisi baadhi na wananchi kadhaa sehemu korofi walinunua vifusi wameweka, ila naiomba serikali ya halmashauri ituongezee nguvu, angalau watuwekee vifusi sehemu korofi.
Kwa jina naitwa Arafa Rashid Athumani, ni mkazi wa mtaa wa Lingato. Kero zinazowakabili wananchi wa Lingato kubwa ni barabara. Barabara zetu ni barabara zilizokuwa kama ni hatarishi kwa sababu zina mashimo na hazina huduma kwa kusema ukweli. Maana na mvua iliyokuja imeleta miporomoko. Kwa hiyo tunachoiomba serikali ituangalie zaidi kwenye kero ya barabara. Na tunachoiomba serikali tuangalie zaidi wananchi sisi wa Lingato kwenye kero ya zahanati, kwa sababu tunatoka umbali mrefu kuifata zahanati ya katani kwetu Kisarawe II. Kwa hiyo tunachoiomba serikali ituangalie kwenye mambo hayo mawili, kati ya barabara na zahanati. Hilo ndio ombi langu.
Kwa majina anaitwa Sofia Zakaria, ni mkazi wa mtaa wa Lingato, kata ya Kisarawe II. Kero zinazotusumbua sisi wananchi wa mtaa wa Lingato, hususan kabisa barabara ambayo ndio miundombinu bado haijakaa vizuri. Mvua zinaponyesha madaraja, watoto wanapata tabu kufika mashuleni. Na kingine changamoto kubwa tulikuwa nayo ambayo ni ya shule ya msingi, lakini kwa sasa nadhani tunaelekea ukingoni kumalizia shule ya msingi ili watoto watakuwa nafuu kufika shuleni. Lakini hususan sana sana madaraja ni tabu, watoto wanapata shida kipindi mvua inaponyesha. Hata kama shule itakuwa karibu, lakini watoto bado watakuwa na shida katika mvua. Tunachomuomba Mheshimiwa Rais atutatulie kero hii, atuangalie kwa jicho la huruma sisi wakazi wa mtaa wa Lingato, atusaidie hii changamoto ili watoto waweze kufika shule kwa wakati na sisi pia wananchi tuweze kupata shughuli zetu kwa wakati. Pia wote wananchi wote tuna shida, tunamuomba Mheshimiwa Rais atutatulie kwa wakati.
Kwanza nianze na kujitambulisha, naitwa Gervas Samson Miombe, ni katibu mwenezi wa tawi hili la Lingato. Nianze na kusema kwamba nitangulie na kumshukuru kwanza mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu, rais wetu wa Tanzania. Hakika kweli tu kwamba tumeona utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia upande wa elimu. Tumepata majengo ya sekondari kwenye mtaa huu wa Lingato takriban yenye gharama ya milioni 528. Ni sekondari safi, lakini pia tumepata fedha za wa shule ya msingi. Lakini bado pia tumepata miundombinu ya umeme. Bado pia ni tunayo tena sababu sasa Changamoto ambazo zilizosalia ni miundombinu ya maji na miundombinu ya barabara. Hata hivyo tumeona kama chama kwamba kweli janga la maji limekuwa ni shida kwa sababu inachanisha hata ndoa za watu. Lakini hilo tunalifanyia kazi na tunao mkakati ambao wa DAWASA na mtu mmoja mmoja pia kuchimba visima vya maji. Kwa hiyo tunaamini tatizo la maji litakuwa limekwisha. Lakini pia tunakuja kwenye upande wa barabara, miundombinu ya barabara. Tumeona hakika kweli kama mwakilishi wa rais tunaye hapa mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa ambaye Cosmas Sombi Kalumanzila. Yeye kweli tumeona kwamba akifanya kazi nyingi za uboreshaji wa barabara, za uboreshaji za makaravati ili kuhakikisha kwamba watoto ambao wanaokwama kwenda mashuleni waende mashuleni. Lakini pia tumeona swala la zahanati. Swala la zahanati tumeona pia mama akiupiga mwingi na mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa akipambana kwa ajili ya tumepata eneo la ujenzi wa zahanati, na hata hivi tayari tumeona mkuu wetu wa wilaya ameanza kuingiza takribani kama milioni 2 kwa ajili ya uanzishwaji wa zahanati. CCM oye! Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba nipongeze sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kwa utekelezaji huu. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba tunaendelea sasa kumwombea mama yetu na tunaamini kwamba hiyo muda huu uliosalia wa kumalizia kero hizi.